Na watu hawajui wanaume kusikiza dakika hizi baada ya hapo asikilize, anafikiria yake.
Mbili. Mm.
Kwa hiyo kama una ujumbe uongee haraka ndani ya dakika hii moja, mwachia kujibu.
Moja. La sivyo utakuwa unampigia mbuzi gitaa.
We kama una meseji zako za kutimiza, timiza ndani ya dakika hii.
Mm. Mm.
Na hiyo dakika moja huwezi kufikisha ujumbe kwa wafoka. Habari salama, wajambo si jambo, wajisikiaje leo? Salama. Bwana, jana mimi umenitia huzuni, husemi umenikasirisha, umenitia huzuni. Kwa nini? Nilikutuma kitu lakini umekisahau. Naomba Mungu akikujalia leo ukikumbuke.
Mm.
Hata kama kichwa chako iko kama jiwe utakikumbuka tu.
Mm.
Wakati ukiongea, huongei kama unayelalamika, unaongea kama unayekumbushia, kwa sababu huna mamlaka ya kulalamika. Mimi si mfanyakazi wako kwamba umeniweka niwe nakukumbukia vitu vyako.
Mm.
Kwa hiyo nikisahau unatakiwa uniombe favor. Lakini kama wewe ni mke wangu, unatakiwa nikuelimishe kwa nini umenisahau.
Mm.
Ehe, hiyo ndo tofauti. Sasa hiyo wasichana wengi sasa hawataki. Sasa mimi pia na mamlaka kama mke.
Mm.
Wewe mamlaka yako ni kuhoji tu uko wapi, waja saa ngapi? Hiyo ndo mamlaka yako.
Mm.
Na mtu ale. Kwa nini huli? Mimi nimepika, nimeweka roho yangu yote kwenye kupika huko.
Mm.
Mwambie mtu.
Mm.
Na ukizungumza na mtu uzungumze na hasira. Huna haki ya kuongea na mtu kwa hasira. Sio, huna mamlaka.
Mm. Hata kama kakukasirisha.
Huna mamlaka. Kwa sababu hiyo ni hisia yako.
Mm.
Je, kama yeye ameona ni kawaida, kwa nini unanifokea? Labda ni mkeo, lakini kama mtu si mkeo huna mamlaka ya kuongea naye kwa hasira.
Mm.
Akiwa mkeo, wajua mke kwako ni wewe ni msimamizi wake. Waweza kufoka. Lakini wewe mke huwezi kumfokea mume. Wewe wanikera sana, mambo unaonifanyia mimi wanikera sana. Sasa tutachambana, waniambia. Utakuta mmoja ni kichaa ninayemjua mimi, anakuambia wewe unanichapa. Ah, chapa ukimaliza nipo hapa.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.